Niko Zanzibar kwa ajili ya kushuti video, niko kwa ajili ya kushuti video tofauti tofauti, lakini hususan wimbo rasmi ni Zanzibar, na kwa kweli nilikuwa sijajua na sikusikia tangazo ambalo limetolewa na Serikali ya Mapinduzi kwamba kwenye huu mwezi mtukufu kuna baadhi ya vitu vinatakiwa vistopishwe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine uwepo wetu mtaani kushuti video ulisababisha bugdha, na kuna baadhi ya watu wengine kwenye imani na kuona kama tunavunja taratibu, kwa hiyo ikasababisha kero, lakini pia kupelekea sisi kustopisha na kuto kuendelea na hizo taratibu. Mshukuru Mwenyezi Mungu tumepata wito kwa baraza letu, viongozi wetu wametuita, wametuelekeza taratibu zipoje, na hata next time tukiwa tunakuja kushuti basi tunafuata hizo taratibu. Na tumekubaliana kuto kuendelea, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia we was almost done na we did it because of Zanzibar, kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hiyo yote ambaye amepata kero mtaani huko, tunaomba radhi, tusamehe, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuifanya Zanzibar iwe maarufu zaidi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwa proud na nchi yetu, kuwa proud na eneo letu. Kwa hiyo samahani kwa kero zote ambazo zimejitokeza, lakini pia tushukuru uongozi wa Baraza la Sanaa Zanzibar kwa kuwa karibu na sisi kutuelekeza kwamba inatakiwa hivi, next time tunakuwa tunajua kabisa kwamba taratibu zipo hivi. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Wa hadha, salamu alaikum.
Harmonize, kuna baya lolote?
Hapana.
Ikiwa zimepita siku kadhaa tu tangu Harmonize atuonyeshe kwamba yuko busy sana, na ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye posti za recently hivi utagundua kwamba Harmonize alikuwa Zanzibar kwa ajili ya kushuti baadhi ya nyimbo zake, kwa maana ya video za nyimbo zake. Alikuwa busy kweli, baada ya nafikiri aliachia acoustic ya Single Again, alikuwa Zanzibar bana, alikuwa busy busy kweli kushoot video na nini. So alikuwa anatu update kwamba anytime soon mtakuja kuelewa kwamba kama hujaachia kazi yako basi achia hivi karibuni, kwa sababu nakuja na balaa, ni makubwa nakuja kuyafanya. Yes, sasa taarifa ambayo imetolewa au taarifa ambayo inasambaa mtandaoni ni kwamba Harmonize amezuiwa na uongozi wa Zanzibar, au niseme serikali ya Zanzibar, kushoot video zake kule Zanzibar. Sio kwa sababu ni Harmonize, nope, ni kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kinachosemekana ni kwamba tangazo lilitolewa kwamba baadhi ya vitu vinatakiwa vipunguzwe kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili kupisha bugdha ambazo zinaweza zikawa kero kwa wananchi. So Harmonize anakiri wazi kwamba hakusikia hilo tangazo na yeye aliendelea kushoot na baadhi ya crew yake, lakini waliitwa na wakaambiwa kwamba haitakiwi, hivyo wasimamishe hizo shughuli ambazo walikuwa wanaendelea nazo. So karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl as usual, Sarafina Jerry. Niko hapa siku zote kukupa story ambazo zina trend kwa upande wa burudani, na leo niko na Harmonize, taarifa ambayo imetufikia na yeye mwenyewe umemsikia akiongea hapo kwamba alikuwa kushuti Zanzibar na akaitwa na Baraza la Sanaa la Zanzibar, wakampa maelekezo, na hapo unafikiri anapoongelea ni kwenye ofisi za baraza, wakampa maelekezo kwamba haitakiwi, ni vibaya kushoot kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Unajua Zanzibar Waislamu ni wengi, kwa hivyo wengi wapo kwenye funga, and of course hata Harmonize ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hivyo wamemshauri waachane na hizo mambo za kushoot kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kupisha bugdha zote ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini pia Harmonize mwenyewe ameomba radhi kwa Wazanzibari ambao wanaweza wakawa wamekutana na bugdha katika hekaheka zake za kushoot mtaani. Sasa hii inaweza ikawa ni funzo kwa wengine pia. Nafikiri kuna vingi inatakiwa tujifunze. Kama uliona kwenye interview ambayo nilifanya na Sheikh Sharif Majini, yaliweka wazi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo watoto wa Kiislamu au niseme vijana wa Kiislamu sasa hivi ni kama hawavitilii maanani, na yeye alilenga moja kwa moja kwa wasanii. Akasema wasanii sasa hivi unaweza ukakuta mtu amepewa show anakubali, lakini kwa zamani anasema hiyo walikuwa hawaoni, walikuwa wanaona ukifika mwezi mtukufu vitu vingi vinasimama kwa sababu watu wanaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sisemi kama namhukumu Harmonize, lakini narifaa kile ambacho aliniambia Shekhe, lakini pia alichoelekezwa Harmonize ni same same na hiki ambacho aliniambia Shekhe kwamba kuna vitu unatakiwa uvipishe, kwa sababu unajua wasanii kwenye videos wana dress tofauti na kawaida wakiwa mtaani. Unakuta amekula periods, Unakuta amevaa mlegezo, yani kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa haviko normal. Sasa kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ushauita mwezi mtukufu, kuna vingi ambavyo unatakiwa usivifanye, si ndio? Iko hivyo eh? Yes, kuna vingi ambavyo hutakiwi kuvifanya kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa ukishavifanya, ukishaanza kushoot videos na nini, ni lazima utavifanya. Sasa unakuwa kama, kwa mfano sasa tuseme kwa Zanzibar labda ndo watu hivyo wakamwona Harmonize na shoot. Unajua watu wengine wanakuwa inspired na mtu baada ya kumuona tu I just want to dress like him, I just want to talk like him, I just want to, you know. Kwa hiyo inaweza ikaleta shida, na nafikiri Harmonize mwenyewe hilo kalijua na ameomba radhi kwa usumbufu wote ambao unaweza ukawa umejitokeza katika hekaheka zake za kushuti siku mbili tatu hizi, lakini pia ameweka wazi kwamba video zilikuwa zinakaribia kukamilika kwa sababu he said we almost done, yani ilibakisha sehemu ndogo nafikiri kumaliza hizo kushoot video zao, lakini ndio hivyo, serikali ya Zanzibar imemzuia na kwa uzuri kabisa. Yeye mwenyewe hata alipoulizwa Harmonize kuna tatizo, akasema hakuna tatizo. Kwa hivyo kilichotokea ndo hicho, Harmonize amezuiwa kushoot video zake kule Zanzibar, na hiyo yote ni kwa uzuri kabisa, ni kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ina maana yeye mwenyewe anajua umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu yeye mwenyewe ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo anajua hiki kilichofanyika hajaonewa, amefanyiwa hivyo kwanza yeye mwenyewe kuweka taswira nzuri kwenye jamii yake, lakini pia asilete vishawishi kwa sababu ukimsababishia mtu kutenda dhambi tena wewe ndo mara mbili yake tena, sasa wewe ndo unakuwa mdhambi sana. Kwa hivyo serikali ya Zanzibar kupitia Baraza la Sanaa imemuita kijana huyu, imemuonya kwamba hautakiwi kushoot kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama umeona yeye mwenyewe alikuwa na tease kwamba kuna hii post yake ya siku mbili zilizopita ameandika Zanzibar 10 days before the tour. So alikuwa na siku zake 10. Hii ni siku ya pili tu alikuwa kule. I mean, hii ni posti ya siku mbili zilizopita alikuwa kule Zanzibar, Stone Town. Hii ni Stone Town House hapa. Kwenye picha zake hapa anaonekana yuko na mwanamke amevaa nguo fupi. You understand? So ni vitu kama hivi, kama unavyoziona hizi pictures, ndo jinsi ambavyo ili Baraza la Sanaa la Zanzibar lilimuita na kumwambia ni mwiko. Vitu kama hivi kuonekana Zanzibar kipindi hiki. Unaona mwanamke hiyo nguo aliyovaa si sawa, na wanakoshoot kuna watu pia, kwa hivyo si sawa. Ndio maana wamemuita, wamemuelekeza kama kijana wao, msanii wao, wakamwambia bana, hivi vitu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kidogo tumepiga stop. Kwa hiyo wewe nenda, mwezi ukiisha utarudi utafanya video. Na kwa nini video yake ya kwanza kufanya Zanzibar? Si nyingi tu kazifanya Zanzibar, wote pia kuna vipande vya Zanzibar. Ile ambayo yuko na Angela kwanza kabisa, one time for my baby, two for my baby, ile pia kaifanya Zanzibar. So sio mara yake ya kwanza, sio kwamba tuseme eti Harmonize bana wanamfanyia fitna, na nikupishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hakuna mwenye doubt kwenye hilo. Nafikiri hakuna mwenye doubt kwenye hilo. When it comes to God, when it comes to religion, it's serious. So we have to be serious too. Kwa no jokes, no nini. Hiyo kitu amepewa maelekezo ya mwenyewe, anakiri kwamba hakujua, hakusikia hilo tangazo. Ndio maana akaenda kufanya shooting kule Zanzibar, lakini amepewa maelekezo na anaishukuru serikali ya Zanzibar kwa sababu kupitia maelekezo hayo amepata kuelewa. Though kuna stories ambazo huko mtandaoni nazionaona kwamba inasemekana meneja wake huyu Chopa na Jose wa Mipango, inasemekana meneja wa Harmonize Jose wa Mipango alikamatwa. Sasa sijui ni Jose Mipango, sijui ni Chopa, kwa sababu Chopa ndo meneja wa Harmonize, lakini Jose wa Mipango anapatikana kwenye crew ya Konde Music Worldwide, lakini inasemekana Jose wa Mipango, sasa sijui kama ndo wana say it right kwamba ndo Jose wa Mipango au ni Chopa aliokamatwa na baadhi ya watu wengine walikamatwa. Sijajua kama kuna ukweli kwenye hizo story, lakini Kilichonifikia ni press conference ambayo alikuwa anaifanya, na sijui niite press conference, lakini alikuwa ni kama kwenye ofisi, nafikiri ni ofisi za Baraza la Sanaa la Zanzibar, akawa ndo anaweka wazi kwamba, nafikiri umeiona hii video, anaweka wazi kwamba amezuiwa na ni kwa sababu ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na si kwa ubaya, hakuna mtu anamkamata mtu ubaya, ni maelekezo juu ya habari. Tunapeana maelekezo, basi mambo mengine yanaendelea kuwa sawa. Nikisema drop your comment, sijui utaandika nini, lakini I will be happy, very very happy to read your comment. So drop your comment on the below and I will be happy. Of course, mimi ni Bintu Jerry, naitwa Sarafina Jerry. Yeah, that's me. Mimi ni Bintu Jerry bana. Instagram Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done, darling. Bye.